Bwana Yesu asifiwe. Karibu katika maombi mafupi ya usiku kabla hujaenda kulala na ukujia na mimi Pastor Myamba, na leo tunaenda kusoma katika kile kitabu cha Luka sura ya 19 na ule mstari wa 10. Maandiko yanasema, kwa kuwa mwana wa Adamu alikuja kutafuta na kuokoa kile kilichopotea. Sasa lengo la kusoma huu mstari ni kwa ajili ya mambo ambayo Roho wa Bwana amenipa maelekezo kwa ajili ya kuyashughulikia kesho. Kesho tutakuwa tuna mfungo wa urejesho, wa kurejesha kilichopotea. Na mstari huu unadhihirisha kabisa ya kwamba Yesu alikuja duniani kukirejesha kilichopotea, lakini alikuja kurejesha na vitu vilivyopotea. Alikuja kurejesha na uhusiano uliopotea. Alikuja kurejesha vitu vilivyoibiwa, haki yetu iliyopotea. Ukisoma kwa ndani kabisa, kwa sababu unapoangalia dhambi ilipoingia pale Eden, unaangalia mara ya kwanza nguvu ya kumiliki na kutawala aliyokuwa nayo Adam na Hawa baada ya kudanganywa ilipotea, na kuna vitu vilipotea ikiwemo pamoja na uhusiano kati ya Mungu na mwanadamu. Maandiko ukisoma pale katika kile kitabu cha Mwanzo inaeleza jinsi ambavyo Mungu alikuwa akiongea na Adam kama vile mtu aongeavyo na rafiki yake. Na kila jua lilipopunga, liliposhuka, Mungu alishuka akaongea na Adam kwa sauti. Na ndio maana tunaona sasa baada ya kutenda dhambi, mara tu ya kupoteza ile nafasi yao, kuna baadhi ya vitu vilipotea. Na hata ile hali ya Adam kuwa karibu na Mungu, kumsikia Mungu, ile Adam kupokea ile appearance, ile jinsi Mungu anavyojidhihirisha kwao na kusema nao iliondoka. Manake iliondoka kwa kiwango cha kufukuzwa kabisa. Na maandiko yanasema pale aliweka kerubi alinde wasije wakarudi tena, walifukuzwa kabisa. Kwa hiyo mahali ambapo unaona mtu amepotea, amefukuzwa, inamaanisha cha kwanza kuna vitu vingi sana ambavyo vimepotea mpaka kafikia kipindi mtu akamfukuza mtu. Sasa hayo ni mambo ambayo Yesu Kristo alikuja kurejesha, alikuja kuclaim, alilipa gharama. Sasa kuna jambo la kujifunza hapa. Kila kitu kina gharama. Urejesho wa kilichopotea ipo gharama ambayo tunatakiwa tuitoe. Maandiko yanasema vitu vingine haviwezekani pasipo kufunga na kuomba. Kwa hiyo tunapoenda kufunga ni kutaka kuclaim vile vitu ambavyo maandiko yamesema kuna vingine haviwezekani pasipo kufunga na kuomba. Mimi sijajua umepoteza kitu gani, lakini nataka kesho tuingie kwenye maombi. Nimeamua nilitoe hili tangazo mapema kabisa kwa sababu nikisema hata kesho ni wahi, unakuta kuna watu wengine kabla hawajafungua ibada, unakuta wameshakula na unakuta alikuwa na yeye anapenda, angekuwa ni mmoja waliofunga, lakini anajikuta tu hajashiriki. Ndio maana nikaona ni vyema niseme hii kitu mapema kwa sababu ndani yangu nilikuwa napata msukumo wa kesho tuombe kwa ajili ya urejesho. Roho wa Bwana akazidi kunipa maelekezo, na maelekezo ya mwisho yalikuwa ni kufunga. Kwa hiyo lazima tufunge kuliitia jina la Bwana kwenye vitu ulivyopoteza. Okay. Kwa kifupi tu labda niseme kuna mambo ambayo mwanadamu ama wewe hapo unaweza kuwa umeyapoteza. Mfano, ulikuwa na fedha alafu ghafla fedha imepotea. Ulikuwa na kazi, ghafla kazi imepotea. Ulikuwa na amani, amani imepotea. Ulikuwa na mtaji mzuri na biashara, biashara zimekufa. Kuna kitu umekipoteza. Ni lazima turejeshe vilivyopotea. Tumuombe Bwana wa urejesho arejeshe kwa ile nguvu ambayo Kristo Yesu alikuja kukomboa na kurejesha kilichopotea. The same power, the same anointing, uwepo ule na nguvu ile ile Mungu akatumia kurejesha vyote vilivyoibiwa. Kuna mtu mmoja wakati ninapewa huu ujumbe nikaonyeshwa kwamba kuna mtu mmoja aliuza gari lake Mercedes Benz. Alivyoliuza lile gari akasema nataka anunue version ya juu zaidi. Ghafla baada ya kuliuza tu yalitokea matatizo matatizo. Hivi ninavyoongea hana hata baiskeli.
Anatembea kwenye daladala, mtu ambaye alikuwa na Mercedes Benz, shetani amefanya tu anayoyafanya hapo, ghafla amepotea. Sasa hiyo ni vitu muhimu sana ambavyo Roho Bwana akaniambia kama hili nalo lazima lishughulikiwe, kwa sababu huyu mtu anapoenda kudai urejesho, gari lake linaenda kurejea. Akanieleza jinsi ambavyo mahusiano ya watu wengi yamepotea, na hayo tu yameleta udhihirisho hata kwa maombi tuliyofanya juzi ya maombi ya ndoa. Kuna vitu vilionyesha kwamba kuna hali ya kupoteza vitu ambavyo vilikuwepo hapo awali. Upendo wa kwanza umepotea, the first love imepotea, the test of love imepotea. Kwa unakuta ile first love ambayo mtu alikuwa na experience hajawahi experience, unakuta huu ni mwaka wa 6, wa 7, wa 8. Kuna caring fulani ambayo alikuwa anaipokea kwa mwenza wake. Hivi tunavyoongea hamna caring, ni zaidi ya matusi na kudharauliwa. Ile thamani imepotea. Sasa kesho tunaenda kuomba urejesho, urejesho wa vitu vyote hivyo, urejesho wa thamani yako. Kuna watu walikuwa wameingia makazini kwao, kipindi wameingia wiki za kwanza, mwezi wa kwanza, miezi miwili mitatu, walikuwa wanaonekana potential zao zilikuwa zinaonekana, walikuwa wanaonekana yani bila mtu huyu mambo hayawezi kwenda. Ghafla tu ile hali ya ile potential yako, ile potential nini, ile hali ya ubora wako, yani ile potential, ile yes, potential yako imepotea, kwamba hauonekani tena kama ni mtu wa thamani mahali hapo. Uwepo usiwepo haina shida. Zamani ulikuwa ukipewa likizo watu wanahangaika, wanaumiza kichwa, akienda likizo itakuwaje, tutafanyaje? Lakini saa hizi unaenda likizo, nobody cares. Ni kwa sababu kuna kitu umekipoteza. The first love umeipoteza. Watu walikuwa kupenda kazini, imeondoka. Ile attention ya mwanzo imeondoka, ile caring ya mwanzo imeondoka, na vitu vingine kadha wa kadha ambavyo unaweza ukavimention kwamba umevipoteza. Kesho tutaenda kufanya maombi mazito sana. Wewe ambaye una uwezo wa kufunga, funga. Wewe ambaye una uwezo wa kuomba, umeshindwa kufunga lakini unataka kusema, omba. Chochote utakachosukumwa fanya, imradi kila kitu kirejee. Kuna watu walikuwa na nyumba zao, ghafla tu kwa sababu zisizokuwa na msingi wamerudi kwenye kupanga. Wapo ambao wameuziwa nyumba zao na mikopo ya benki, benki zimeuza nyumba. Wapo ambao walikuwa na magari na malori wameuza, wako sifuri. Nakwambia hivi, listen to me very careful. Kesho unaenda kurejeshewa kila kilichopotea. Nielewe vizuri, naongea mtumishi wa Mungu na umeona shuhuda mbalimbali, najua huna point of doubt, hakuna chochote kitakachokufanya uwe na wasiwasi. Kesho kunakuwa na urejesho usio wa kawaida. Vile vitu ulivyovipoteza, vile vitu ambavyo shetani aliviiba, kesho tunaenda kuvinyang'anya. Kesho tunaenda kuvinyang'anya. Angalia, Daudi anaambiwa, anasema, anatoa ushuhuda, anasema sikiliza, huyu Goliati naenda kumpiga leo. Goliati wanasema utampigaje? Akasema sikiliza, mwana simba, simba alikula alichukua mbuzi, kondoo, akataka kumla, nikaenda kumrejesha, nikaenda kunyang'anya mdomoni mwa dubu, mwana kondoo anachukuliwa na mrejesha. Hii tu hii, huyu naenda kumpiga huyu. Kwa sababu gani? Alikuwa anaona that power ambayo Mungu alikuwa ameiachilia ndani yake ya kuweza kuvirejesha vile vitu ambavyo vilitaka kuibiwa, vilitaka kupotea, hata ile freedom ya taifa la Israel dhidi ya Goliath. Akasema hapana, ninaenda kurejesha that respect, ile heshima. Akasema hapana, nimesharejesha wanyama, mifugo ambayo nilikuwa nikiilinda, mwanadubu, mwana simba alitaka kula, lakini hakuweza kufanikiwa, nilienda kunyang'anya mdomoni. Leo hii huyu Goliath namwangamiza. Na mimi kesho nakwambia tunanyang'anya vitu vilivyoliwa mdomoni. Vyovyote ambavyo shetani amevishikilia tunaenda kuvinyang'anya kesho kwa nguvu za Roho Mtakatifu. Kutakuwa na restoration ambayo haijawahi kutokea ndani yako. Nataka uende katika revelation hii, katika ufunuo huu, katika anointing hii, katika nguvu hii. Halafu tutaenda kufanya maombi kesho ambayo si ya kawaida, ya kwenda kuclaim, ya kudai, ya kuteka, ya kuchukua vitu vyetu vilivyochukuliwa kwenye mateka. Tunaenda kuvichukua, unaenda kuhold, tunaenda kurudisha vilivyoibiwa. Chochote ambacho shetani Alikiba. Kesho ni siku ya kukurejeshea kilichopotea. Mungu akubariki sana. Nataka uandae nguvu nzuri sana kwa ajili ya maombi ya kesho. Halafu utaenda kumshuhudia Mungu akifanya mambo ambayo hujawahi kuyaona ndani ya maisha yako. Ile hali ya maombi, kuna watu walikuwa watu wa rohoni hapa. Unanisikia? Ulikuwa ni mtu wa kuomba sana, ulikuwa ni mtu wa kusali sana, mtu wa neno sana. Hiyo hali imepotea. Kuna mahali umeibiwa. Hiyo restoration lazima ifanyike. Kila ulichoibiwa lazima kirejeshwe kwa jina la Yesu. Ile hali ya kumpenda Mungu iliyoibiwa lazima irejeshwe kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, Mungu aliye hai. Nataka niombe sasa. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, Mungu aliye hai, ninakushukuru kwa ajili ya siku ya leo. Asante kwa ajili ya neema ambayo umeiachilia kwa ndugu huyu ambaye anaenda kulala wakati huu. Asante kwa ajili ya mkono wako wenye nguvu ambao umemlinda mpaka wakati huu. Ninashukuru kwa ajili ya nguvu yako Roho Bwana uliyoiachilia ndani ya maisha haya. Asante kwa wingu la moto wa ulinzi ambao umeuachilia ndani ya maisha haya. Mungu, ninaomba mtumishi wako anapoenda kulala, ninaomba neema yako ikamfunike na kibali chako ikamfunike na nguvu na uweza kutoka juu kamfunike, e Bwana. Anapoenda kulala, Mungu aliye hai, naenda kinyume na nguvu za giza, naenda kinyume na roho za uharibifu, naenda kinyume na roho za maumivu na magonjwa, naenda kinyume na roho za hofu, naenda kinyume na roho za kushindwa, naenda kinyume na roho za uchungu, naenda kinyume na roho za maumivu ya wayo yote katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Baba, nakushukuru, asante kwa ajili ya wakati mzuri ambao Mungu umeuachilia. Asante kwa ajili ya wakati mzuri ambao Mungu umempa mtumishi wako siku nzima ya leo. Tunakurudishia sifa, heshima na utukufu, mfalme wa amani, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Hata kesho mtumishi wako anapoamka asubuhi amejiandaa kwa ajili ya mfungo, Roho Bwana, nguvu zako zikamchukue na kwenda naye siku nzima ya kesho, na tunapoenda kufunga, uweza wako na nguvu zako zikapata kudhihirika katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Amen. Mungu akubariki sana. Unaongea na mimi Pastor Myamba. Unaweza kuwasiliana na mimi kwa 0744982517 ama 0713842123 ama 0686953030. Mungu wangu akubariki na uwe na siku njema. Amen.